Posti ya jana ya Harmonize kuposti mtoto wake, wewe umejifunza kitu gani? Ya mtoto wake wa kwanza wa kike, wewe ukiwa kama msanii umejifunza kitu gani ama una kitu gani cha kuzungumza?
Bado niko darasani naendelea kujifunza tabia za wanaume.
Kivipi Diva?
Yaani ndio naendelea kujifunza, yani kwamba ni kila siku napata vitu vipya. Yani ukianza kufikiria labda saizi moyo umetulia niingie kwenye mahusiano sasa ndo akae vizuri hivi, unakuja tukio unajifunza tena kitu kingine. Lakini by the way it's nice. Na ameonyesha loyalty, ameonyesha ile unajua mna kitu kizuri kama unakuwa na kitu moyoni then unakuja kukitoa, una feel relief. Kwa hiyo kwake yeye, kwake it's good for him.
Tutege.
And by the way pia sikuwa nimeisoma sana post kwa nikaielewa. No, nilipita tu na watu pia wanaongea ongea kwa unasikia huyu kaongea hiki kasema hiki. Kwa hiyo it's good though, ni mtoto, mtoto hana kosa lolote. Mtoto ni malaika tu maskini ya Mungu. Yeah.
Ulishawahi kutembea na mwanaume ambaye amezaa nje alafu labda akakuficha, alafu baadaye ukaja kugundua mahusiano yakafa, au ulijua yani kwa namna yoyote ile mwanaume ambaye alikuwa amezaa nje ila wewe alikuwa hajawahi kukwambia?
Sijawahi lakini kwa kama mtoto wa kike tu sinaweza tu nikawa naweza nikaelewa ni jinsi gani inaweza ikawa inakukata kwenye mahusiano, lakini mimi sijawahi kutana na hiyo situation kiukweli. Ya mtu akaenda akazaa nje alafu akawa na mahusiano na mimi tena. Yani namuomba Mungu aniepushe na yeah.
Ukiwa Sara, ukiwa umevaa viatu vya Sara, maybe labda ikagundulika ni kweli mtoto alikuwa ni wa Harmonize na Harmonize alimficha Sara, labda kwamba vile vipimo vilikuwa vya kweli.
Kwani vile vipimo vimesema ni wa nani mtoto?
Sara anadai kwamba mtoto sio Harmonize, lakini wengine wanadai kwamba huenda Harmonize alidanganya vipimo ili kumfanya Sara aamini kwamba kweli mtoto sio wake.
Negative.
Harmonize kashakiri vile, alafu ikagundulika ni kweli. Wewe Luludiva ndo Sara sasa. Unafanyaje?
Kwani sasa mimi ndo Sara sasa na vipimo
Vaa viatu
Yaani
Mfano yani, yeah.
ninavyo.
mfano wewe sio Sara.
Mfano.
Sasa vipimo si ndo ninavyo vile au vipimo ndo mnasema vya uongo?
vingine sasa hivi
Yaani amesema hivi sasa hivi ni kwambaje yule mtoto ni wa Harmonize. Ila Harmonize mara ya kwanza alikuwa anaficha ili kuilinda ndoa yake na Sara. Lakini mwisho wa siku ameshindwa kuvumilia, ameamua kuweka ukweli. Sasa ndo wewe Sara, sasa ukweli ndo huu hapa, unafanyaje?
unafanyaje?
Kikweli sijui, yani vinaumiza. Sielewi viatu vyake mimi siwezi kuvivaa. Lakini by the way tayari ndio kosa limeshafanyika, ameshakosea, amekiri, ameshasema. Life goes on, na utakimbia huku utakutana na kitu kingine tena. Lakini sijui bana, mimi sielewi kwa kweli.
Labda ukipewa nafasi ya kumshauri Sara juu ya hili labda.
Sijui. Siwezi, yani mimi mwenzenu sijawahi kuolewa.
Unamshauri nini Nai? Anafanya hip hop sasa hivi.
Nani?
Nai Uda yule.
Ana Yuda. Ni mshauri kwenye nini sasa hapa?
Mziki anaofanya.
Sasa ndipo namshauri mziki kwamba ni mshauri afanye nini? Naye afanye nyimbo kali, afanye nyimbo nzuri, atoe kazi, it's fine.
Yaani wewe sivyo umemshauri sasa.
Game iko on. Sana.
By the way, Luludiva umeshikilia bango sana kuhusiana na nyimbo ya Marioo kushuti
Collab
Marioo, yeah.
milioni 30 kule South Africa.
Video.
Collab na nani?
Umekataa sana, kwa nini?
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikubali?
Kwamba milioni 30 haiwezekani au?
Ina maana haiwezekani kwa msanii kushuti kwa milioni 30?
Yaani wewe unataka nikubali nini? Kwamba ile video ni milioni 30.
Huo ni magari yale.
Sawa, nimekubali. Mmefurahi.
Okay.
We mara ya mwisho kushuti video South Africa ilikuwa ni bei gani Luludiva?
Sikumbuki kwa sababu ni muda mrefu sana. Sijashuti South muda mrefu kwa sababu hapa Tanzania je tuna madirector wakali wanashuti idea kali vibaya mno. Video yangu yenyewe una maajabu si umeiona ile kama Ulaya, lakini kumbe kashuti Jose tu hapa Bongo.
Mimi
Okay.
Yeah.
Kwa milioni 30 hauamini kwamba ina
Na
Yeah, siamini kiukweli. Nimekataa, nimesema.
okay.
nafikiri una sababu zako ambazo pengine umetazama ukaona kwamba haiwezi kuwa.
Kwa sababu mimi nimeshuti video South Africa, video yangu ya kwanza bro nimeshuti South.
Yeah.
Kwa hiyo I know. And then sisi ni vijana, unaelewa? Kuna watu wengi ambao wanatutazama. Si kwa ubaya, kwa sababu mimi na Marioo ni washikaji sana tena ni washikaji wazuri sana. Lakini mimi nimeongelea, I was like, nilifurahi tu nilivyoona vile. Maybe katika hizi mambo za brand zinasaidia kidogo. Lakini kwangu mimi niliona kwamba kuna baadhi ya vijana tunawazuia ndoto zao. Akiwa anahisi kwamba muziki kuna mamilioni mengi anahitajika kufanya kitu. Imagine kuna kijana ambaye anatamani, anamwangalia sana mimi, ananiangalia mimi, anamwangalia sana Marioo. Alafu anaona Marioo anasema kwamba kashuti video milioni 30. Hajafanya promo, hajafanya sijui nini. Si milioni 40 bro, hiyo milioni 50. Anaanzaje huo muziki? Ndoto zake zimekatika. Tunakuja kukosa wasanii wenye vipaji kwa sababu tunapoteza vipaji kwa sisi wenyewe kwa impress. Tunakuwa wanaitwa nini wale nini speaker? Motivation. Sasa motivation siku hizi wananichanganya.
Okay, ina maana hata yale meno ya milioni 7 ambayo alisema ameongoza.
Hiyo meno mimi sijaongelea. Mimi sijui.
Okay.
Mimi Video cause I have experience. Mi meno sinayo.
Okay.
Ila video mimi nimefanya video na ninajua. Kwa hiyo ndio maana nikasema, na sikuongea katika hali ya ubaya, don't kunukuu vibaya, nimeongea katika hali ya uzuri tu kwamba bwana inabidi tuongee ukweli ili kusudi hawa tunaowa impress huku chini wapate nani, tusiwakatishe tamaa. Yeah.
Lulu, kuna swali huwa ukiulizwa nadhani huwa unakasirika sana. Nadhani hata sasa alikuuliza kuhusiana na kutumia mkorogo.
Basi usiniulize.
Tubaki hapo kwanza.
Usiniulize.
Kuna picha uliposti na watu wamecomment sana kuhusiana na ile picha na kuna shabiki yako aliposti pale.
Naenda airport Mwaya.
Sikiliza Lulu. Kitu gani kingine ambacho unakitaka kwa mashabiki zako?
Mashabiki zangu waingie huko YouTube waangalie nyimbo yangu ambayo nimeitoa sasa hivi. Kwenye YouTube natumia Luludiva. Haya, asante sana. Kwa jina naitwa Lulu Abasi, nafahamika kama Luludiva ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava lakini pia ni mwigizaji at the same time. Nimefurahi sana uwepo wenu hapa ndugu zangu waandishi ambao nimeweza kuwakaribisha na kufika, na hata ambao wamechelewa au ambao wameshindwa kufika pia nadhani watazifika, habari zitawafikia kiuzuri zaidi. Lengo kabisa la kuja na kukutana na nyinyi hapa ni kuweza kuwaambia na kuwataarifu Watanzania, mashabiki zangu na ndugu zangu wapendwa waandishi kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata nafasi tena ya kuweza kufanikisha kitu ambacho labda nilikuwa natamani kukifanya kwa muda mrefu sana. Lakini pia nashukuru wenzangu ambao wameweza kunisaidia na kunisupport. By the way, I have my partner. Sehemu ambayo nimewaita leo hapa ni sehemu moja hapo ambao mimi ni owner wa hii sehemu. Ninahusiana na masuala ya makeup, facial, massage, inahusiana na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukija hapo unapata huduma nyingi kwa pamoja. Lakini pia tuna nguo at the same time. Kwa mara nyingi nimekuwa nikiwa naenda kwenye shughuli, labda nikiwa nataka kwenda kupaka makeup mahali, napata changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo nikahisi kwamba ipo siku na mimi nitafanya kitu changu. Lakini pia naweza kumshukuru Hazu kwa sababu ameweza kunipa support as my partner. Lakini hiki ni kitu changu, ningeomba support yenu sana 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 Watanzania na wote ambao mnanifuatilia na wote ambao mnapenda mambo ya urembo. Yeah.
Unakaribisha maswali?
Yeah.
Karibuni.
Okay, Luludiva, hongera sana kwa hii hatua ulioipiga. Labda tueleze tu ni ndoto ya muda gani ulikuwa nayo ulianza nayo, na ni kwa nini issue za urembo umechoose kuachana nazo ambazo ulikuwa unazifanya?
Kwanza kabisa ni mtoto wa muda mrefu sana, na mimi ukiniangalia napenda sana urembo. Napenda sana kwenda saluni. Napenda sana vitu vizuri. Nimekuwa nikifaidisha labda watu wengine kwa kusema kwamba naenda kwenye sehemu zao na nawaambia watu, wao ndo wanapata faida zaidi kuliko hata mimi. Na wakati mimi mwenyewe pia naweza kufanya kitu kama hiki na nikawaita watu na wakaja na wakajitokeza na wakapata ule uhalisia. Saa zingine unawaambia mtu nenda kapake sehemu fulani, kumbe ile sehemu makeup zake so original. Kwa hiyo unajikuta unapata lawama kwa mtu, why hivi? Lakini kama ni sehemu yangu ina maana kwamba lazima lawama zote zitanidondokea mimi. Na as I said, niko pamoja na partner wangu Hazu. Ni mtu ambaye anasafiri sana. Tunahakikisha tunaleta brand ambazo ni nzuri na product nzuri kwa ajili ya ofisi yetu. Yeah.
Labda Lulu, imekuwa hata na mwenye majina kupata fursa kama hizi, mnafika kama hivi tunafanya kazi, lakini baada ya siku au wiki mbili tatu hatujui hivyo vitu waga vina evaporate kwenda wapi.
Yeah. Yeah.
Hii waga inasababishwa na nini?
Kila mtu huwa na malengo na misingi yake ambayo amejiwekea katika hiyo biashara na commitment ambazo amejiwekea.
Kwa sisi, nisiseme kwa kujitetea sana, lakini kwa sisi ambao watu tuko kwenye industry tunashindwa mtu mwingine anashindwa kumaintain hiki na hiki, au saa zingine mtu anaweza akafanya kitu ili mradi aonyeshe kwamba amefanya. Me, I'm not doing this kwa kuonyesha jamii kwamba nimefanya. Kama ningekuwa nataka kuonyesha jamii kwamba ni kitu nafanya alafu nifaidishe tu watu wanione, ningeshafanya siku nyingi sana. Lakini nilijipa time, na nadhani wengine labda ni kukurupuka, lakini kwangu mimi nadhani mtaona mabadiliko siku hadi siku. Kwanza pia hii ndio biashara yangu ya kwanza, lakini na biashara nyingi ambazo nimeanza kuzifanya. Kwa hiyo hii ni moja ambayo nimewaonyesha kwamba jamani nina hiki, lakini kuna vingine vingi ambavyo pia nitawataarifu na tutakuwepo pamoja kuweza kukizindua. Yeah.
Mara nyingi tunaonaga wasanii wanafungua sehemu kama hizi, wanasema kwamba wanashare na mtu, kumbe hawashare kabisa, inatumika jina lake kwa ajili ya hivyo. Siku mbili tunaona haipo tena baada ya ile biashara kufika mahala fulani.
Yeah.
Wewe kwako ikoje?
Ibidi nicheke. Yeah, ni kila mtu nasema kwamba tuko tofauti. Tuko tofauti katika pande mbili au tatu. Kwanza kabisa, mimi naangalia sana nini napata. Umeelewa? Siwezi kumfaidisha mtu ikiwa mimi mwenyewe sifaidiki chochote. Na ndio maana nikasema kama ningekuwa nataka kufanya biashara ya hivyo, basi ningeshatumika muda mrefu sana. Then brand yangu mimi nimeitengeneza kwa investment kubwa sana. Ukimwangalia Luludiva kuanzia video zake, kazi zake, yani investment ipo. Kwa hiyo lazima nihakikishe kabisa kwamba ninachokifanya kitakuwa na future na mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba kesho, kesho kuta, mwakani, ukija miaka miwili, the same thing ambacho nimekwambia leo ndo kitakachokuwa kimebakia. Pesa no spend napata wapi? Anyway, ukiachana tu kwamba mimi nafanya show, mimi nauza mziki wangu kwenye digital platforms, nauza mziki wangu kwenye YouTube, lakini pia mimi ni ambassador wa baadhi ya products tofauti tofauti. Na mpaka niwe ambassador wa kitu ni lazima niwe katika hela ambayo inaniridhisha kwamba hii hela ndo ninayohitaji. Na ndio maana huwezi kuniona kwenye kila show. Hata show ninapoenda sifanyi tu show eti niende nikafanye show. Nafanya show kwa ile hela ambayo mimi nahisi inanifaa na management inakubaliana na iko kitu. Kwa hiyo na biashara, as I said, na hii ni moja ya biashara zangu ambazo nadhani nimeweza kuwaonyesha. Pia nilikuwa na mashamba ambayo sasa hivi anasimamia bibi yangu. Sawa. Kwa hiyo nina vitu tofauti tofauti, lakini siwezi kuexpose kila kitu ambacho mimi niko nacho, ila ni mjasiriamali ambaye napambana na pia mziki wangu unanisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Yeah.
Mwingine mwenye swali?
Labda duka tulijue linaitwaje na jina lilikuwaje ukachagua hilo kama ni kibiashara zaidi.
Okay. Jina linaitwa Hazuu Glamour. Kwa hiyo hiyo na tumeita hivyo kwa sababu Hazuu ni ambaye ni partner wangu, tumekuwa shared. Kwa hiyo na tulivyokuwa tuko shared, na yeye ni alikuwa na ofisi as the same kama hii, na ana uzoefu zaidi kuliko mimi. Yaani ameshafanya makeup artist, ameshafanya ofisi yake tofauti na hii, lakini haikuwa hapa. Kwa tulivyokuja kukaa nikasema kwamba kwa sababu wewe una uzoefu zaidi na mimi I put my share kwenye biashara hii. So lete tuite hivi ili kusudi hata wale wateja wako they can come over na mimi nikiwepo pale. Yeah, it makes sense kwa sababu mimi niko shared. Maybe ningekuwa niko mimi nimesimama as alone, ningeweza kuita hata Divana nini, lakini si kila biashara ambayo nitakuwa nimefanya au nitakuwa include nitaweza kuita Divana whatever. Yeah.
Labda Luludiva, wewe ni mrembo, mrembo haswa, tunajua huko juu.
Yeah.
Na hii saluni ni kwa ajili ya wanawake warembo na hata akina mama pia watu wazima.
Hata kina mama, watu wazima, yani yeah. Oh.
Yeah. Cost unayotumiaga kwenye urembo ikoje na unawezaje kucompare kati ya cost za hapa na ili warembo wawe wengi zaidi mtaani kupitia hapa? Cost zikoje na uendeshaji na ni kitu gani kilikuumiza kuamua ufanye kwako, yaani hizi huduma zipatikane hapa?
Gharama zetu sisi ni za kawaida sana za hapa, lakini nimeshatembelea baadhi ya sehemu nyingi. Maybe sometimes wakionaga mtu fulani, labda wewe ni Lulu, wanahisi kwamba ni makeup labda au ni kitu chochote ambacho kinahusiana na urembo wa kufanyia ni gharama ya juu zaidi. Lakini gharama za hapa ni za kawaida, na hata siwezi kuzungumzia eti kwamba tumeinvest kiasi gani hapa, lakini kwenye gharama za wateja wetu ni gharama ambazo ziko affordable. Mtu yoyote akija anaweza kuridhika na bei hiyo tulioiweka. Hapana, hapa tumesema tunafanya facial, tunafanya scrub, tunafanya massage. Kwa hiyo yani sio kwamba tumeweka kwamba ni mwanamke tu ndo anaruhusiwa kuja hapa. Hata mwanaume, kama kuna wanaume ambao wanatengeneza kucha, lakini sisemi kubandika, wanasafisha kucha, wanatengeneza facial, wanafanya scrub, wanakaribishwa, lakini tumeadili sana sana na vitu vya urembo. Yeah.
Lulu kwa
Kiukweli mimi nilikuwa nikienda saluni nakutana na bei kama sometimes nakutana na bei inatokana na saluni gani naenda. Kuna saluni nikienda nakutana na makeup kupaka 150,000, 170,000. Kuna sehemu nyingine nikienda makeup 50,000, 65,000. Kuna sehemu zingine kutengenezwa nywele tunaweza kumaliza 250,000 pale saluni. Lakini hata mimi nimezingatia sana swala la cost kwa watu, yani isiwe kwamba ni hivyo sasa kwa sababu mmekuja ofisini kwa Lulu itakuwa ni that much. No. Nazingatia sana gharama, inaendana na kile kitu ambacho unapata. Gharama inatokana na ile kitu ambayo unaenda kufanya, lakini niseme kwamba huduma zetu ni nzuri, lakini pia bei zetu pia ni affordable sana.
Na uliwahi kufanya labda hizi huduma kwa gharama kubwa zaidi, labda ni ipi kwako?
Mara nyingi kuna siku ambazo napangaga, yes, mara nyingi napataga gharama hasa, ndio maana mimi nilivyosema kwamba tulivyoamua kufungua hapa, tukaamua tuweke iwe na sehemu hata ya nguo ya nini, kwa sababu nilikuwa napata gharama kwanza kutoka sehemu ninapaka makeup kwenda kutafuta sehemu nguo, kutoka kwenda kutafuta sijui sehemu ya nywele.
Na mchoko ule kidogo.
Kwa hiyo ilikuwa inanigharimu pia. Sometimes inanifanya nachelewa sehemu zangu ambazo naenda. Lakini kama mteja akija hapa anamaliza kila kitu hapa, atapata nguo hapa, atapata nywele hapa, atapaka makeup hapa. Gharama zilikuwa, kuna gharama ambazo nilikuwa nakutana nazo ambazo nadhani kabisa ni mtu anakupiga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, siwezi kuelezeaga. Mimi sipendagi kusemaga in details gharama, sijui nilifanyiwa laki ngapi, hata yeye mwenyewe atajisikia vibaya, lakini all in all gharama zinakuwaga ni juu sana sana. Yaani mtu anafanya vitu vya saluni, yani ukienda unaweza ukasema Mungu wangu hiki ni nini, lakini it was like that, yeah.
So una lipi la kuambia wadada wote mjini sasa kuhusiana na hapa? Kwa pako sita yani.
Napenda.
Wote unapana kusita.
Yes, yani hapa ukiwa Mikocheni unafika, ukiwa Mbezi unafika, ukiwa Masaki unafika, Kinondoni unafika. Ni sehemu ambayo ni center. Lakini pia saluni yetu ina vitu vingi. Yaani naweza nikaiita sijui unique, unaweza ukaona pia. Inakufanya hata wewe mwenyewe ukiwepo hapa uwe very comfortable. Inakufanya wewe mwenyewe ujione kwamba okay, niko sehemu natengenezwa vizuri, natengenezwa. Ukija hapa unapata huduma nzuri. Hata nimejaribu kuongea sana na staff wangu jinsi ya kumkaribisha mteja, kwa sababu watu wengi wamekuwa na complaints baadhi ya saluni kwamba tukienda kule kuna maumbea sijui kuna nini, lakini sisi tuko very very professional. Ukija hapa unapata huduma yako na unapata kile ambacho unastahili. Kwa hiyo napenda sana waje kunisupport na waweze kutusupport Azuu Saloon, Azuu Glamour. Kwa hiyo karibuni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.